Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia hotuba ya Waziri wa Maji. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ya pekee ambavyo anaisimamia serikali, kwa namna ambavyo bunge linapitisha bajeti na yeye anaendelea kuleta fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi hii. Nimpongeze Waziri wa Maji na naibu wake. Sina shaka na vijana hawa kwa sababu ya kazi wanazozifanya ni kielelezo kwa umma. Kwa hiyo nijue tu kwamba kwa kweli mnafanya kazi nzuri. Nipongeze katibu na naibu katibu wake kwa namna ya pekee ambavyo kwa kweli tunashirikiana nao vizuri, unapohitaji ufafanuzi mara moja wanakusikiliza. Nimpongeze sana mkurugenzi wa RUWASA Clement Kizagalo. Kwa kweli huyu amekuwa ni mtu wa mfano. Wakati wote ukimpigia simu Clement anakupokea. Wakati wote ukitaka kwenda ofisini Clement anakuruhusu kwenda. Kwa kweli nakupongeza sana kwa kazi nzuri unayoifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nianze na mji wa Kisesa, Bujora, Bukandwe pamoja na Bujashi. Kwa kweli hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais. Nikushukuru sana naibu, nikushukuru sana Waziri wa Maji. Alipokuja makama wa Rais, kwa kweli ulisimama kidete kusema kwamba sasa kazi zinaanza. Naomba nikutaarifu kwamba tenki ambalo ulisema linaanza mwezi huu, mwezi wa 5, bado halijaanza. Ninayo matumaini kwamba labda litaanza baadaye kidogo. Na hili ni kuombe tu Mheshimiwa Waziri, kama mradi huu hautakwenda haraka, mwaka kesho kitaumana humu ndani ya bunge. Lazima kuhakikisha kwamba miradi hii inakamilika. Hili nasema kwa sababu nina uhakika kwamba wananchi wale wameteseka siku nyingi, na idadi ya watu ni tayari ni watu 100,000 kwenye miji hiyo. Mheshimiwa Waziri, nikuombe, nimeona miradi hii kwenye kata ya Lutale. Huu mradi umesanifiwa na unaweza kugharimu zaidi ya bilioni 19. Huu mradi ukikamilika unakwenda kutatua changamoto ya vijiji 8 katika kata 3. Kwa niombe sana kwa kweli, kama ambavyo umesanifiwa uweze kutekelezwa ili yasiwepo mabadiliko ya usanifu, kwa sababu tunapochelewesha miradi hii baadaye kunakuwa na mabadiliko ya usanifu. Mradi wa Rugeye Kigangama ambao umeanza kutekelezwa, kwa kweli huu unakwenda kutatua changamoto kubwa ya kata ya Kitongosima, kata ya Nyanguge, kata ya Mwamanga pamoja na sehemu ya kata ya Kahangala. Kwa niombe sana mkandarasi ameanza asimamiwe vizuri ili aweze kukamilisha miradi hii. Mheshimiwa Waziri, tunao mradi ambao umekamilika Magu mjini, lakini hamjaufungua. Nikuombe umlete rais ili aweze kufungua huu mradi. Umekamilika vizuri, una mapungufu machache. Mwaka jana mamlaka ya maji iliomba shilingi bilioni 1, mkapitisha hapa bungeni na ipo kwenye bajeti. Tunaomba sasa hiyo shilingi bilioni 1 ipelekwe Magu ili vifaa na namna ya kutekeleza mitaa ambayo imebaki iweze kutekelezwa, kwa sababu akija Mheshimiwa Rais kuja kufungua si vizuri wananchi ambao hawajapata maji wakasimama na mabango. Niombe sana jambo hili liweze kutekelezwa. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, nimuombe waziri, tunayo tarafa ya Ndagalu yenye kata 5, vijiji 18 ambayo ina ukame kila mwaka, wananchi wanapata shida. Mto Simiyu unapokamilika, wananchi wanapata shida kubwa sana ya kuchota maji. Niombe mwaka huu sasa Clement, kwa sababu nakuamini, na bahati nzuri kwa kweli mkurugenzi huyu Clement hataki miradi midogo midogo. Ukienda kwake anakushauri mradi mkubwa ambao unaweza kutatua changamoto ya wananchi wengi. Sasa tarafa hii ya Ndagalu yenye vijiji 18, ni kuombe sana waziri umruhusu mkurugenzi ili aweze kufanya usanifu na vijiji hivi viweze kupata maji. Ndipo tutakuwa tumewasaidia wananchi wa Tanzania, ndipo tutakuwa tumepunguza magonjwa kwa wananchi wetu, lakini pia tutampa heshima Mheshimiwa Rais kwa sababu kazi kubwa anayoifanya ni kuhakikisha kwamba na wakina mama anawatua ndoo kichwani. Kuna miradi inayoendelea katika kata ya Mwamabanza, kata ya Sukuma, kata ya Buhumbi. Miradi hii imebakiza fedha kidogo sana.
Na kwa kweli miradi hii ikikamilika, tarafa yote ya Itumbili itakuwa na maji bomba kwenye kila kijiji. Kwa niombe sana fedha ambazo zimebaki wizarani na wakandarasi wako 80% ziweze kuja ili waweze kuikamilisha miradi hii ikiwezekana kabla ya kuanza mwaka mpya wa fedha. Baada ya kusema hayo, niunge mkono hoja hii na kwa kweli nawapongeza sana wizara hii.